Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala, amma ba'd. Awali nitumie nafasi hii kutoa shukurani za dhati kwenu kwa kuja hapa ofisi za BAKWATA mkoa wa Mwanza. Leo ikiwa ni Ramadhani mwezi 12, mwezi 12 Ramadhani ya 1444, lakini ikiwafik tarehe 3 ya mwezi wa 4 mwaka 2023. Natumia nafasi hii kuwaalika na kuwaomba, kuwatafadhalisha, kuwanasihi Waislamu katika mkoa wa Mwanza na wasiokuwa Waislamu kwamba Mwenyezi Mungu akipenda mwezi 17 Ramadhani ambayo imewafiki kuwa tarehe 8 ya mwezi huu wa 4 mwaka huu 2023 itakuwa siku ya Jumamosi. Tumeandaa tukio au jambo muhimu sana litakalofanyika pale viwanja vya Furahisha wilaya ya Ilemela jijini Mwanza. Tukio hilo tumeliita ni tukio la Badru Day, siku ya Badri. Na kwa hakika kwa mujibu wa tarehe ya Kiislamu ndiyo siku ambayo Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alishinda vita vikubwa ambavyo ni vita vya kihistoria katika Uislamu, na kwa vita hivyo alivyoshinda Bwana Mtume ndivyo vita vilivyofanya Uislamu ubakie mpaka leo. Kwamba Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam alikwenda vitani akiwa na masahaba 313, lakini askari aliyokwenda kupambana nao wapinzani wake walikuwa 950, katika baadhi ya riwaya 1000. Pima watu 313 kwa nguvu ya iman waliweza kukabiliana na watu 950 ama 1000. Hilo tukio halitasahaulika katika historia ya Qur'ani, na Mwenyezi Mungu mwenyewe anasema walaqad nasarakum bibadrin wa antum adhilla. Anamkumbusha Nabii Muhammad kwamba kumbuka ewe Muhammad pale nilipowanusuru, nilipowasaidia, nilipowatetea, nilipowahami katika tukio la Badri, hali ya kuwa mkiwa wanyonge. Kwa mapambano yale, kwa maswahaba wale 313, siku ile damu yao ikamwagika, maswahaba 14 wakafariki pale. Lakini kwa tukio lile ikawa Uislamu umebakia na utaendelea kubakia mpaka kiyama. Tumeona BAKWATA mkoa wa Mwanza tutumie historia ile na tukio lile la Badri al-Kubra tuite, na ndivyo ilivyo. Ramadhani 17 ni siku ya Badri. Sisi tunakwenda kukusanyika viwanja vya Furahisha, na kwa siku moja kiwanja kile tutakiita Badri, na wito wetu ni kuomba Waislamu kwamba tunakwenda pale ni kwenye mapambano. Wakati miaka 1400 iliyopita Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikwenda katika viwanja vya Badri kwa ajili ya kuipigania dini ibakie, na kweli akaipigania. Na Bwana Mtume amefikia mahala kuipigania, si kwamba yeye alikuwa mwanzaji wa kupigana, bali yeye Bwana Mtume alikuwa akijitetea kutokana na udhalimu aliyekuwa akifanyiwa na wafuasi wake, akifanyiwa yeye na wafuasi wake kutoka kwa maadui zake. Mtume akajitetea kwa watu 300 waliokuwa nao, wanyonge, madhalili, wasiokuwa na vifaa vya kivita, lakini akapambana na watu matajiri wakubwa wenye vifaa vya kivita, lakini watu 313 wakaandika historia ya ushindi. Na sisi wana Mwanza, sisi Waislamu wa Mwanza tunasema siku ya mwezi 17 ni siku ya Badri. Tunasema Mtume alipambana Uislamu ubakie, na sisi tunaendelea kupambana kuhakikisha kwamba Uislamu unapata maendeleo. Kwa tumesema ni siku ya jihadi. Jihadi yetu si ya upanga, si ya bunduki, si ya kisu, si ya kitu kigumu. Tunakwenda kupambana kuhusu maendeleo na kuwalisha waumini wajitokeze, kuwaomba kila mmoja aje na kile atakachojaliwa siku hiyo, kwa lengo la Kuendesha na kuendeleza maendeleo katika mkoa wetu wa Mwanza. Na siku hiyo, kwa sababu tukio lenyewe litaanza saa 12 alfajiri, yani baada ya swala alfajiri, tunaomba Waislamu waanze kumiminika pale Furahisha, na litashinda hivyo mpaka saa 12 jioni, kwa maana naftari itakuwa hapo hapo uwanjani. Sasa mchana kutwa ndani yake kuna mambo mengi. Miongoni mwa mambo hayo tumekusudia siku hiyo itolewe taarifa ya mradi wa vituo vya afya kwa kuelezwa toka ulivyoanza, harambee tulizofanya, kilichopatikana, hatua tulizofikia, na kitaonyeshwa kupitia vyombo pale tumefikia hatua gani, ili waumini Waislamu na wasiokuwa Waislamu ambao wanaotuchangia kwa siku hiyo ya Badri waweze kuona mwaka jana 2022 tulifanya nini. Mtakumbuka tarehe 30 ya mwezi wa 7 Mufti na Shekhe Mkuu wa Tanzania aliongoza harambee hiyo na tukapata tuliyoyapata, na mpaka leo jengo la Ilemela limefikia hatua ya kumalizika OPD na kupauliwa, lakini jengo la Sengerema limemalizika, tumemaliza kujenga na hatimaye sasa tunachotaka ni kwenda kupiga bati. Misungwi juhudi zinaendelea, Nyamagana kule Kishiri juhudi zinaendelea. Kwa kile tulichokipata 2022, tunataka siku hiyo ya Badri tarehe 8 siku ya Jumamosi pale Furahisha, Waislamu na wasiokuwa Waislamu watakayehudhuria wapewe taarifa ya mradi. Lakini la pili, kutakuwa na mawaidha mbalimbali kutoka kwa mashehe mbalimbali watakaojaliwa kuhudhuria siku hiyo na ambao tumewapanga na tumewaalika kuja kufikisha ujumbe ili watu waweze kuishi siku hiyo ya Badri kwa sura ya Badri, lakini kwa kujitoa na kujitolea. Lakini pia tumeandaa usomaji wa Qur'ani. Tutakuwa na wasomaji mahiri kutoka sehemu mbalimbali watakuwepo na watasoma Qur'ani. Lakini pamoja na hivyo tumeandaa dua kubwa kwa ajili ya kuiombea miradi yetu hii, lakini kujiombea mtu mmoja mmoja, ukizingatia tumo ndani ya saumu na ni ndani ya mwezi wa Ramadhani, dua zinapokelewa. Lakini kupitia dua hiyo tutafanya dua kubwa kwa ajili ya kuiombea nchi yetu ya Tanzania, lakini kumwombea Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Rais Samia Suluhu Hassan. Lengo ni kwamba tunapomwombea rais wetu, nchi yetu ikaendelea kustawi, rais na wasaidizi wake, makamu wa rais, waziri mkuu, mawaziri, wakuu wa mikoa, wakuu wa wilaya, viongozi wote wanaodili kwenye serikali, mahakama, bunge, tukiiombea basi nchi yetu itaendelea kuimarika, na hata mabalaa yanayoendelea ya mmomonyoko wa kimaadili, maradhi haya ya mlipuko, yote tunakwenda kumuomba Mwenyezi Mungu atuepushie mambo hayo. Kwa hiyo nitumie nafasi hii kuwaomba Waislamu wa mkoa wa Mwanza na wasiokuwa Waislamu kujitokeza kwa wingi siku ya Jumamosi tarehe 8 katika viwanja vya Furahisha, na tumeviita viwanja hivyo siku hiyo vitaitwa Badri, na tumechukua munasaba wa tukio lile la ushindi wa Bwana Mtume, kushinda na Uislamu ukabakia, na sisi tunakwenda pale kutafuta ushindi, na ushindi wetu ni kuchangia maendeleo. Kwa mwenye shilingi 10, mwenye shilingi 100, mwenye 1000, mwenye kiasi atachojaliwa na Mwenyezi Mungu, mwenye kitu ataweza kuleta ili kiuzwe kwa ajili ya kujiletea maendeleo, usibaki nyuma. Wito wangu, shime alaikum, asibaki Muislamu ndani ya nyumba ila aje Furahisha, asibaki Mtanzania ndani ya nyumba ila aje Furahisha, kwa sababu tunapojenga vituo vya afya tunakwenda kuisaidia serikali yetu katika huduma za afya, kuisaidia nchi yetu, na ni huduma ambayo siyo ya kidini, ni huduma ya kijamii. Ndio maana tunasema Waislamu wasiokuwa Waislamu tuhudhurie pale Furahisha kwa ajili ya kuungana kwa pamoja, tuunganishe nguvu zetu kusaidiana na taifa letu, kusaidiana na rais wetu, kusaidiana na nchi yetu, kuiletea maendeleo nchi yetu. Tumuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mwenye shani na utukufu aendelee kutujalia na kutukubalia saumu yetu, na atufikishe tarehe 8 siku ya Jumamosi, tuhudhurie sote pale Furahisha. Wabillahi tawfiq. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.